Mtu wa akiba. Na mara nyingine mtu wa akiba huyu anaweza ingizwa kwenye mechi hata dakika 5 kabla ya mechi kukatika, ila anacheza vizuri mpaka kwa dakika kama 3 ama 2 unasikia goal. Nakwambia nini mpendwa? Baadhi ya watu ambao wamekaa pembeni, wale Mungu Roho Mtakatifu anawazungumzia tayari, wanafanya warm up, wanaweza cheza bora kutuliko. Naomba mtu wa akiba asicheze bora kutuliko sisi. Najua kuna mtu anashangaa sasa hii kwa Biblia iko wapi? Nimeongea mambo ya Yanga. Sasa tutoke kwa Yanga tuingie kwenye maandiko. Kuna mtu wa akiba. Hiyo nafasi tumefundishwa mambo ya ndoa. Mama sikiliza, hiyo ndoa unayofanya mchezo nayo, kuna mtu wa akiba. Kuna mtu wa akiba. Na ninaomba mcheze kama wewe. Mchungaji mwenzangu, cheza kama wewe. Mwimbaji, cheza kama wewe. Muunga na waimbaji wapendwa, kama unafikiri nadanganya, hebu muulize Lucifer. Lucifer alidhania yeye ndiye mchezaji, lakini Mungu alikuwa na akiba. Kwanza Mungu akamwambia, wewe ni mtu duni sana, vitu vyako, michezo yako na vita vyako hata hapa mbinguni havistahili, utatupwa duniani upambanie huko. Lucifer alidhania ndiye anaweza kumwabudu Mungu, akajiinua. Alipojiinua, Mungu akamwonyesha ana akiba.